Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazoendelea kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Na leo ni siku nyingine tena tunapoendelea na majiundo yetu ya kiroho. Jana tumejifunza kwa ufupi juu ya somo lililokuwa linasema vita vya watu waliobeba hatima kuu. Vita vya watu waliobeba hatima kuu ndilo somo ambalo tulijifunza jana, lakini tulijifunza kupitia mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani Ibrahimu. Sasa leo tutaendelea kujifunza somo hilo hilo, lakini tutajifunza kipengele kinachosema WAKUU ni watu wanaotoa sadaka. WAKUU ni watu wanaotoa sadaka. WAKUU ni watu wanaotoa sadaka. Mtu yeyote ambaye amefikia kiwango kizuri cha mafanikio ya kiuchumi, cha mafanikio ya kiroho, cha mafanikio ya kifamilia, cha mafanikio ya kikazi, huyo mtu ni mtoaji wa sadaka. Bila kujali hiyo sadaka anaitoa wapi, kwa sababu kanuni mojawapo ya kumiliki ni kanuni inayohusiana na kutoa. Mtu yeyote anayetoa ndiye anayemiliki. Hakuna mtu yeyote ambaye ni mkuu halafu atoi sadaka, hayupo. Kwa leo tutajifunza hilo somo linalohusiana na wakuu kama watu wanaotoa sadaka. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 15. Ni ndefu kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 15. Nasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Adonai Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa na tafakari aina ya imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Fikiri mtu amekaa muda mrefu sana kwenye ndoa bila kupata mtoto. Lakini baada ya muda tu fulani Mungu anambariki, anampa mtoto, na anampa mtoto mmoja tu, Isaka. Lakini baada ya muda Mungu tena anatokea, anamwambia Ibrahimu, huyo mtoto niliyekupa ninataka ukamtoe sadaka. Kinachonishangaza ni kwamba Ibrahimu hakumuuliza Mungu swali lolote, alitii. Na baada ya kutii anachukua hatua. Na hatua anayoichukua, anaenda mahali ambapo Mungu alikuwa amemwelekeza. Na anapofika pale anatii kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia. Anamchukua mtoto wake Isaka, anamweka kwenye madhabahu aliyokuwa ameijenga, anachomoa kisu chake, na baada ya kutoa tu kile kisu anasikia sauti kutoka mbinguni inamuita Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu anageuka, anaambiwa sasa sikiliza, imani yako nimeiona na ninaomba usimtoe mtoto wako tena sadaka. Kuna kondoo, geuka nyuma yako umuone yule kondoo, alafu yule kondoo ndo atakuwa badala ya, ndo atakuwa sadaka ya kuteketezwa badala ya mtoto wako. Mnajua yule kondoo ni nani? Na mnajua alitoka wapi? Kwa sababu wakati wanafika kwenye ule mlima, yule kondoo hakuwepo. Lakini ghafla baada ya imani ya Ibrahimu kuonekana kuwa ni kuu, kondoo anapatikana. Yule kondoo ni ishara ya Kristo anayekuja kuchinjwa baadaye. Nisikilize, mtoaji mzuri wa sadaka siku zote anapokuwa anahitaji msaada, Mungu huwa anaonekana kwenye ule msaada. Ishara ya ile kondoo kuonekana ni kwamba sadaka yoyote inayokuwa inatolewa kwa imani, hiyo sadaka huwa inarudi na majibu. Sasa mtu yeyote ambaye ni mkuu ni mtu ambaye ni mtoaji.
Hakuna mtu ambaye amefanikiwa bila kutoa. Sasa tuelewane vizuri. Ninapokuwa nazungumzia kutoa, mnaweza mkahisi kwamba ni pesa. Hata muda. Ngoja niwape mfano. Kuna mtakatifu mmoja anaitwa Pascal Baylon, Mkapuchini. Alizaliwa huko Hispania. Huyu Pascal Baylon alipoingia utawani, alikuwa ni bruda. Alipoingia utawani alijiwekea nadhiri. Akasema, maisha yangu yote nitayatolea kumpenda Yesu wa Ekaristi. Na kweli alijitoa sadaka ya kumpenda Yesu wa Ekaristi kuliko chochote. Alipokuwa anamaliza ratiba zake za jumuiya ya kitawa, muda mwingi alikuwa anautumia sana kwenda kukaa mbele ya Yesu Ekaristi, kwa sababu alisema, mimi Mungu sina cha kukupa, lakini nina muda wangu ambao nitautoa kwako. Kwa hiyo akawa rafiki sana wa Yesu Ekaristi, Pascal Baylon. Siku amekufa huyu Pascal Baylon, siku amekufa, wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu ya mazishi, mwili wake uliletwa kama vile ambavyo miili ya marehemu sengine inaweza ikaletwa kanisani ilikuwa hapo. Katikati ya adhimisho la ibada ya misa takatifu, ule wakati wa mageuzo, padre alipounyanyua mwili wa Kristo juu, ile maiti ya Mtakatifu Pascal Baylon ilinyanyuka kutoka mahali ilipokuwa imelala, ikasujudu kama watu wazima wanavyosujudu, alafu ikarudi kulala. Padre aliponyanyua ile kalisi ya damu ya Yesu, alipoinyanyua tena juu, ile maiti ya Mtakatifu Pascal Baylon ikatoka pale ilipokuwa imelala, ikasujudu tena, alafu ikarudi kulala. Ni kuonesha kwamba alikuwa na uhusiano mzuri sana na Yesu Ekaristi, na alitoa muda wake mwingi sana kwa Yesu Ekaristi. Unaweza ukasema mwalimu unatupanga, kasome kitabu cha maisha ya watakatifu, utakutana na huyo Mtakatifu Pascal Baylon. Kwa nini Baylon alitoa muda wake na sadaka yake kumwabudu Yesu wa Ekaristi? Chochote unachokitafuta kwenye maisha yako hauwezi ukakipata pasipo kukitolea sadaka ya muda, ya akili, ya rasilimali pesa na chochote ambacho Mungu atakuwa amekujalia kwenye maisha yako. Ufalme wa giza ili umiliki lazima utoe sadaka. Hiyo ni kanuni. Ufalme wa Mungu ili umiliki lazima utoe sadaka. Hiyo ni kanuni. Mwaka jana nilikuwa mkoa fulani, tumeenda kutoa semina kwenye yule mkoa. Sasa tulipofika wakati wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi, kuna mama mmoja alipoteza fahamu. Kumbe yule mama alikuwa ni mshirikina. Sasa alipofika tu kanisani, sijui alichokuwa amefuata, labda alikuwa na mambo yake. Alipofika tu ule wakati tunamwabudu Yesu Ekaristi, yule mama akapoteza fahamu na akaanza kuongea alivyokuwa anaongea. Tukaabudu Yesu Ekaristi, kamaliza, watu wakaenda nyumbani. Yule mama bado anapiga makelele ya kutosha. Basi Nikaenda kumuona. Nafika pale anapiga makelele. Kamuita father, father njoo. Yale maspiriti yakaanza kusema sisi ni, yani huyu mama ni mchawi. Alinipa kanuni moja ambayo naomba na leo niwaambie. Alisema hivi: ufalme wa giza ukitaka kumdhuru mtu, hauwezi ukamdhuru huyo mtu pasipo kutoa sadaka. Yaani kwa mfano wanataka kudhuru kazi yako, hawawezi wakaidhuru hiyo kazi wasipotoa sadaka, mpaka watoe sadaka. Na ile sadaka wananuiza, nasema tunataka huyu hiki cheo alichokipata afukuzwe. Wanatoa na sadaka. Wakitaka pengine ufiwe na watoto. Kuna mama mmoja aliolewa, ni tuseme ni dada. Sasa baada ya kuolewa yule binti, kumbe yule mwanaume aliyemuoa alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwingine kwa muda mrefu sana, kama miaka 7. Tutaona, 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 tutaona hivyo. Lakini ikafika mahali yule mwamba akala kona. Amekaa na yule binti miaka 7, amekutana na binti mwingine muda mfupi tu akaamua kumuoa yule binti mwingine. Sasa yule ambaye amepotezewa muda kwa muda wa miaka 7 akakasirika. Baada ya kukasirika akaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akamwambia, aha, unataka nini? Anasema nataka huyu binti afe, huyu aliyeolewa. Mtaalamu akamwambia, naomba mimi nikushauri, tunataka tumtese huyu mwanaume mpaka ajute. Tutamtesaje? Akasema wewe niachie hiyo kazi. Akamwambia nini kinahitajika? Akamwambia sasa nenda uniletee sadaka. Akampelekea 100,000 ya Kitanzania. Alipompelekea 100,000 ya Kitanzania, anajua alichokifanya. Yule binti waliyefunga na ndoa na huyu jamaa akapata mimba ya kwanza. Alipopata mimba ya kwanza, mtoto aliyezaliwa alikuwa na kile kichwa kikubwa, tuseme alikuwa kama taira, ingawa sipendi kulitumia hilo neno. Alikuwa na changamoto ya afya ya akili, mtoto wa kwanza. Wakajua kwamba labda ni jambo la kawaida tu, wakaendelea. Mtoto wa pili akazaliwa vile vile alivyokuwa mtoto wa kwanza, kichwa kikubwa. Ah, nini hiki tena? Mtoto wa tatu akaenda vile vile, watoto wote watatu. Mwanaume baada ya kuona vile akamkimbia yule baba, yule mama. Asema nimeoa ukoo wenye laana. Asijue kwamba hayo yote ameyasababisha yeye. Kumbe kuna mtu alienda huko akaenda akatoa sadaka. Kwa hiyo yule mama akakimbiwa akabaki hapo, ameshazalisha watoto watatu na wote ni mataira. Aende wapi? Tena kwetu kule kule Musoma kule. Siku hiyo nimeenda sasa kwenye semina. Yule mama naye amekuja, ndo akalipuka. Akasema hawa mapepo yakaanza kusema hawa watoto wote watatu walionao alirogwa na fulani. He? Na mwanaume hapo alipo alishamkimbia. Kwa basi akafanyiwa counseling, lakini hatukumwambia yule mama kwamba hawa watoto uliowazaa, kwa sababu wakati anaongea vile alikuwa hajielewi. Kwa hiyo ningemwambia kwamba mama, yametokea haya, Angeogopa hata kuzaa au angekuwa na chuki kubwa sana. Kwa hiyo nikatumia tu busara kwamba hizi nguvu za giza mama na nini, lakini tumekuombea, umepata baraka na Mungu atakubariki. Sasa wewe nenda. Kwa hiyo alikuwa amekataa kabisa kwamba sitabeba tena ujauzito. Kataa kabisa. Mwanaume alishamkimbia, ndo anakimbia na hawa watoto, hawezi kwenda mbali, ni hivyo. Kwa sababu nani utamwachia watoto wenye mahitaji maalum kama haya? Hakuna. Kwa hiyo ameenda hivyo na nini na nini, moyoni anatamani kuzaa tena labda mtoto mzuri na nini. Asa na unajua utaratibu, alishafunga ndoa na mwanaume mwingine, akionekana hivyo. Basi alikuwa na mwenzake mwingine tofauti na yule mwanaume, ajaribu akapata mimba, akazaa mtoto mwingine mzima kabisa. Sasa hivi nafikiri kale katoto kana mwaka mmoja au miezi 9. Lakini maisha yake yaliharibika kwa mazingira haya. Pale Sinza pale kuna dada anauza. Sema nimejikuta nimetaja eneo, sijui niache hiyo story. Tumsifu Yesu Kristo. Anyway, kwa sababu anaouza hizo nguo ni wengi. Anauza haya magauni ya harusi. Sasa sio huyo unayemfikiria kichwani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye kuuza hizi nguo amejikuta alipitia kipindi fulani hivi kigumu sana. Lakini mwenzake alikuwa anauza sana. Akamfuata mwenzake akamuuliza, jirani, wewe ni mwanamke mwenzangu, hebu niambie, mbona wewe wateja hawakauki dukani na mimi hapa ni kama nalipa tu pango bure, biashara ni ngumu sana, tunafanyaje? Hebu nisaidie. Mwenzake akamuuliza, uko tayari? Akamwambia, mimi niko tayari. Akamwambia, sasa sikiliza. Sema, mimi kuna sehemu nilienda, kama uko tayari twende. Akasema, kwa hali ninayoipitia, unajua unaweza ukapitia nyakati fulani hivi za maisha zikawa ngumu sana. Kwa hiyo hata ushauri wa aina yoyote unaokuja mbele yako unaupokea. Kwa nini unaupokea? Unataka tu kusawazisha mambo yako yaende sawa. Basi akamwambia, basi twende siku fulani. Kweli hiyo siku ilipofika wakaenda Bagamoyo. Walipofika kule Bagamoyo, maeneo ya kiwango kule mbele kule. Walipofika kule kwa mzee mmoja, yule mzee akamwambia, yule binti aliyempeleka akamwambia, babu, nimemleta mwenzangu na yeye umsaidie kama ulivyonisaidia. Sema, sawa. Basi yule babu akamwambia, sasa sikiliza, katafute sadaka ya milioni 2 uniletee. Sasa kwa sababu una shida na nini na unataka mambo yako yaende, inabidi ufanye. Kwa hiyo akatafuta, akafanya maarifa, akapata zile milioni 2 akampelekea. Alipompelekea tu akamwambia, sikiliza, nenda kwenye ofisi yako, mimi nitakuja baada ya siku 2 nitakuja. Sawa sawa. Kweli baada ya siku 2 yule babu akatoka kule akaja huko kwenye hilo eneo nililowatajia. Hakuja na mambo mengi sana, alikuja tu na madawa dawa yake. Yule binti alivyokuwa ananiambia, alikuja na madawa dawa yake pale, akachimba kieneo tu kidogo, akaweka yale madawa, alafu akafukia. Akamwambia, sasa wewe endelea na biashara yako. Lakini akamwambia, sasa mwanangu, sikiliza, usiku wa leo utaota ndoto, na chochote utakachoambiwa kwenye hiyo ndoto usikatae. Sawa sawa. Kweli usiku ulipofika, yule binti akalala akaota ndoto. Kumbuka hajachanjiwa chochote wala cha nini hivi. Usiku amelala akaota ndoto. Kwenye ndoto akaona nyoka. Sasa ile nyoka ilikuwa inaongea, ikamwambia, sasa kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mume wako.
Usihusiane na mwanaume wa aina yeyote. Sawa sawa. Binti kweli akakubali. Baada ya pale mambo yakawa yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo huyu binti akawa akiamka anajikuta amejichafua. Kwa hiyo alikuwa anafanya hayo mambo kwa njia ya ndoto. Kiamka tu anajikuta amejichafua. Lakini huku nje biashara yake imenyoka, imenyoka, imenyoka. Wiki mbili atakuwa Tanzania, wiki mbili atakuwa huko Uturuki, huko China, analeta mzigo. Akileta mzigo haukai. Unakaa tu kidogo, wateja hao hapo wanafulizana. Pesa ya kutosha. Sasa Mkatoliki wetu leo, ukisikia tu somo la sadaka, au katokea tu padre akakwambia mwanangu, unatafuta ajira au biashara imeyumba, toa sadaka. Na hata akwambii kiwango. Hasa ikitokea tu amekwambia kiwango, hey, unaweza ukampigia Rwaichi simu. Baba askofu huyu, basi padre wako uliyemleta hapa anatupangia kabisa na kiwango cha kutoa sadaka. Lakini ukienda kule kwa mganga akakwambia lete milioni 2, wala hauulizi kwamba hizo milioni 2 za nini. Kwa hiyo mambo yakaenda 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 yakaenda. Yule dada kila akitongozwa na mwanaume yote anakataa. Sasa ikatokea siku moja kuna kaka mmoja akamuelewa, ni mfanyakazi wa ofisi fulani, akamuelewa yule dada. Akawa anamfuatilia sana, anamfuatilia, anamfuatilia, anamfuatilia yule dada anachomoa, anamfuatilia yule dada anachomoa. Unajua wanawake bana wana huruma. Akina mama oe. Ukiwa king'ang'anizi sana kuna siku unaweza ukahurumiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamfuatilia almost mwaka. Yule dada anachomoa tu kwa sababu alikuwa anajua, yule dada alikuwa anajua, ndio maana alikuwa haruhusu hizo mambo. Kwa siku hiyo amemfuatilia sana, wakatoka outing. Akajichanganya. Yule dada akajichanganya, wakatoka na yule kaka kimahusiano. Siku ya pili yake yule dada akaota ndoto. Akaota ndoto ametundikwa kwenye msalaba, kichwa chini, miguu juu. Alafu lile nyoka likamwambia, ehe, nilikwambiaje kwamba hauruhusiwi kutoka na mwanaume wa aina yoyote, umevunja masharti. Kuanzia pale biashara yule dada ikaanza kuyumba, ikaanza kuyumba, ikaanza ikayumba, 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 na akilala anaota mandoto ya ajabu ajabu sana, mpaka ikafika mahala yule dada akawa anachukia usingizi. Akauchukia kabisa usingizi, kwa sababu anajua akilala anaweza akaota ndoto ambayo itamkosesha amani siku nzima. Kwa hiyo kafika mahala kabisa akaogopa neno usingizi, akawa halali. Sasa akawa anapata mawazo huku mambo pia hayaendi. Huyu kijana akimuuliza vipi? Ah, sawa tu. Vipi? Ah, sawa tu. Uzuri wa kina mama yakimfika hapa, huwa anatafuta pa kuyatolea. Akamuita yule kaka akamwambia, sasa sikiliza. Unajua wewe umenikuta nikiwa na uwezo mzuri sana. Akasema ni kweli. Asa leo mi naomba tu nikwambie, utajiri wangu ulikuwa 1, 2, 3, 4. Akamweleza kila kitu. Unanisaidiaje? Yule kaka hakushtuka. Unajua kuna wanaume wema sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wanaume wema, labda huyo wa kwako ndo jambazi, lakini kuna wanaume wema sana. Akaambia yule kaka, mimi nilikuwa simfahamu, lakini yeye alikuwa ananifahamu. Akanipigia simu, mwalimu uko wapi? Nilikuwa kwenye mkoa fulani, yaani niko sehemu fulani. Mwalimu, naomba tu nikuone na mwenzangu, siwafahamu. Kaambia okay, sawa, njooni. Wakapanda ndege wakaja, tukakaa kama risali zima, wakaniambia hiyo picha. Yule dada nikamwambia, sasa sikiliza dada, kuna mambo mawili unatakiwa uyafanye. Kama unataka uendelee kufanikiwa kwenye hilo eneo, Maana yake ni kwamba hautaolewa na huyu kaka. Lakini jambo la pili, ninaomba ukubali kwamba chochote ulichokipata chini ya huo uganga au huo uchawi, ninaomba ukubali kwamba chote kitafutika kabisa na hautabaki na chochote. Yule dada akaniangalia usoni, akamwambia, mwalimu, kwani hauwezi ukafanya fanya mambo vitu vikabaki vile vile? Nikamwambia hamna, chote ulichokipata kitaisha. Yule kaka akamwangalia usoni akamwambia, sasa sikiliza, mimi nitakuhamisha Dar es Salaam nakupeleka Arusha. Kama unaogopa aibu ya watu, mimi nakuhamisha Dar es Salaam nakupeleka Arusha, alafu nakupa mtaji wa milioni 30. Ni sawa sawa, lakini nenda utoe hicho ulichokiweka pale dukani. Na kitoaje? Nikamwambia usikitoe wewe. Nikampigia padre moja, Father Dominic, paroko wa Bunju kule jimbo la Bagamoyo. Nikamwambia Father, kuna waumini wako hapa, kuna kitu nataka ufanye. Father akaenda akatoa yale madudu yale. Usiku ule ule ambao padre ametoa yale madudu, usiku ule ule lile duka likapata shoti ya umeme, likaungua na kila kitu kilichokuwemo mle kikaungua. Huyu dada alikuwa na gari amelipeleka gereji, hilo gari halikuwaka tena mpaka kesho, na akalitelekeza huko huko. Kwa hiyo akahamia Arusha, mpaka sasa wako huko Arusha. Nini ninachotaka kukisema? Chochote unachotaka kukifanya kwenye maisha yako, ukimtanguliza Mungu ni jambo zuri sana, lakini baada ya kumtanguliza Mungu lazima utoe na sadaka, kwa sababu popote utakapoenda sadaka inahitajika. Ukija kanisani sadaka inahitajika. Ukienda kwa waganga lazima watakwambia utoe sadaka. Sasa naomba nitaje makosa matatu wanayofanya Wakristo wakati wa kutoa sadaka. Kuna makosa matatu ambayo Wakristo wanayafanya wakati wa kutoa sadaka. Kosa la kwanza, usitoe sadaka kama vile unataka kumnunua Mungu au kununua majibu unayoyaomba. Ndio maana tunakutana na Wakristo wengi sana wanasema, ninapitia changamoto fulani, lakini nimetoa sadaka nyingi sana, lakini bado Mungu yuko kimya. Sadaka yoyote unayoitoa uitoe kwa sababu unampenda Mungu. Sasa wengi wanatoa sadaka kwa kutaka watatuliwe matatizo hapo hapo. Na utaligundua hili, kuna baadhi ya Wakristo wanatoa sadaka wanapokuwa kwenye changamoto, lakini wanapokuwa hawako kwenye changamoto hawatoi sadaka. Wanafikiri kwamba wanapokuwa kwenye changamoto wakitoa sadaka nyingi, Mungu atawahi kuwasikiliza au ataahirisha kile wanachokipitia kwa muda huo. Huko ni kutaka kununua majibu ya maombi yako. Hilo ni kosa la kwanza ambalo Wakristo wengi wanalifanya. Wanatoa sadaka kama vile wanataka kununua majibu ya maombi waliomuomba Mungu. Kosa la pili, Wakristo wengi wanatoa sadaka kwa mtazamo kwamba hiyo sadaka inaenda kuliwa na kanisa au na padre. Kwa nini mapadre wengi huwa wana sita au wanaogopa kufundisha somo la sadaka? Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini wakishaanza kulifundisha hilo somo la sadaka tu, mtaanza kuwapa majina kwamba huyu padre anapenda pesa. Na yeye kama binadamu, ili asiumie, anaamua tu kuacha. Kwa sababu wengine mkifundishwa somo la sadaka mnaweza mkahama na parukia kaenda kusali Ubungo Msewe. Unapokuwa unatoa sadaka, jambo la kwanza unalotakiwa kufahamu ni kwamba haumpi mwanadamu hiyo sadaka. Hiyo sadaka unampa Mungu. Na Mungu anaipokeaje hiyo sadaka? Anaipokea kupitia wawakilishi wake aliowaweka, ambao ni hao mapadre, maskofu, vitu gani hivyo. Kwa hiyo mtazamo wako ikiwa kwamba hii sadaka naitoa kwa sababu, au nasita kuitoa hii sadaka kwa sababu sioni ninachokifanya, naomba niwaulize swali, au kabla ya kuwauliza swali naomba niwaambie jambo hili litakusaidia. Kinachoenda mbinguni au kinachopokelewa na Mungu sio ile noti ya shilingi 10,000 au ile noti ya shilingi 2,000 au ile silver ya shilingi 500. Kinachopokeleka mbinguni ni sala unayokuwa umeisali wakati umenuia kutoa ile sadaka. Yale maombi ndiyo sadaka yako. Sasa naomba pengine niwaambie kitu hiki. Sala, sadaka ikishatolewa haibaki tena kuwa sadaka, inageuka kuwa sala. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka yoyote unayoitoa hapa altareni au mahali kwingine kokote kule, ile sadaka tu baada ya kuitoa, kama umeitoa kwa moyo mwema, kama umeitoa kwa moyo mkunjufu, ile sadaka haibaki kuwa noti tena, inageuka na kuwa sala. Someni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Utakutana na hiyo habari ya mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio anatokewa na malaika, malaika anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele ya Mungu na kuwa ukumbusho. Kosa lingine la tatu, kutokutoa sadaka ni kosa. Kuto kutoa sadaka ni kosa. Na kuna Wakristo wengi sana huwa hawatoi sadaka siku za Dominika au hata siku za kawaida. Ngoja niwaambie kinachotokea. Ikitokea umetoka nyumbani mpaka unafika hapa kanisani na haujasali chochote juu ya sadaka uliyoibeba, na ukaja ukaitoa hiyo sadaka bila kusali chochote juu ya hiyo sadaka, ninaomba kukwambia ni kwamba Haujatoa sadaka. Yaani unakuwa haujatoa sadaka isipokuwa umetoa lambilambi. Umetoa nini? Yaani umetoka huko nyumbani na buku lako mpaka hapa kanisani na haujasema chochote juu ya hilo buku, haujasema chochote kwa watoto, haujasema chochote kwenye afya yako, haujasema chochote kwenye malengo yako. Unakuja tu naweka bila kusema chochote, unakuwa haujatoa sadaka. Na hilo ndo kosa kubwa ambalo watu wengi huwa wanalifanya. Ananyanyuka kutoka kwenye benchi, anaona ameenda ametoa sadaka, lakini kimsingi hiyo sadaka inakuwa haiendi popote. Sadaka nzuri ni ile sadaka ambayo ndani yake imetolewa kwa moyo mzuri, imetolewa pia kwa manuizo kwamba Mungu, ninaomba kupitia hii sadaka, ninaomba ubariki watoto wangu, ninaomba ubariki kazi yangu, naomba ubariki biashara yangu, au naomba ubariki chochote ambacho Mungu mimi ninakipitia. Kutoa sadaka sio kutoa msaada. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wakatoliki ambao wanatoa sadaka wanafikiri kwamba wametoa msaada kwenye kanisa au wametoa msaada kwa mapadri. Ukishakuwa na huo mtazamo kwamba mimi ngoja tu nikatoe sadaka ili kusudi liwalo na liwe tu, Mungu hasaidiwi. Sasa kuna wengine huwa wana ile mtazamo fulani kwamba ngoja tu nikatoe kama msaada. Kutoa sadaka kama unatoa msaada, hilo ni kosa la kiufundi kwenye ulimwengu wa kiroho. Na shetani anachekelea sana, anafurahia sana watu wenye mtazamo wa aina hiyo. Chochote kinachotolewa hapa kanisani kitolewe kama sadaka inayomwelekea Mungu na sio mwanadamu. Kuna kosa ambalo linafanyika na nimeliona kwenye parokia nyingi sana, kosa la kimatamshi juu ya sadaka ya pili. Kuna watu au viongozi au katibu pengine anayetangaza matangazo, utasikia anawaalika waumini kwa kusema karibuni kwa mchango wa pili. Mnamchangia nani? Yaani ile sadaka ya shukurani ambayo kimsingi walitakiwa kuandaa waumini kwamba karibuni kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Hiyo siku ni siku ya Jumapili. Mungu amekulinda wiki nzima, ndio umeshatoa sadaka ya dhabihu. Lakini pia ile sadaka ya dhabihu inakuwa imebeba maombi yako kwamba Mungu, ninaomba wiki inayokuja unifanikishe kwenye jambo fulani. Ninaomba wiki inayokuja uniletee wateja wengi kwenye biashara yangu. Ninaomba wiki inayokuja kazini niwe na amani. Imebebwa na ile sadaka ya kwanza. Sasa sadaka ya shukrani ndo inatakiwa sasa kwamba Mungu, asante kwa kunilinda wiki nzima ambayo naimaliza leo. Ninakushukuru kwa yote ambayo umenilinda kwa wiki nzima. Hiyo ndo inaitwa sadaka ya shukrani. Lakini unasikia huko katibu anawaalika waumini kwa kuambia kwamba karibuni kwa mchango wa pili. Kosa kubwa. Ndio maana Wakristo wengi sasa hayo yanasikika kichwani kwamba kumbe ni mchango, kumbe sio sadaka. Sasa kama ni mchango, inaonyesha kwamba kama Mungu ana upungufu fulani, sasa anasaidiwa. Mungu hasaidiwi.
Jambo lingine ambalo nimekuwa nikilisikia sana kwa Wakristo wengi, huwa wanaita sadaka, utasikia anasema ile sadaka ya kawaida. Hakuna sadaka ya kawaida. Wengine utawasikia wanasema ile misa ya kawaida. Hakunaga misa ya kawaida. Misa ni misa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutofautishe, au ngoja niwatajie aina za sadaka haraka haraka. Aina ya sadaka. Kuna sadaka ya fungu la 10. Ile ni ile sadaka ya kimaelekezo unayotoa 10% ya faida ya mapato yako. Hii ina kiwango kabisa kwamba 10% ya faida unachopata kwenye shughuli zako lazima utoe sadaka ya fungu la 10 ya asilimia ya faida ya ulichokipata. Kuna sadaka ya nadhiri. Nadhiri hii ni sadaka ya hiari na haina kiwango. Kuna sadaka ya dhabihu, matoleo ya dhabihu. Hii ndio ile sadaka tunayoitoa ndani ya sadaka ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Haina kiwango, ni namna ambavyo Mungu amekubariki, amekujalia na vile moyo wako unavyokutuma kumtolea Mungu kupitia hiyo sadaka. Sadaka nyingine ni sadaka ya shukrani. Unamshukuru Mungu kwa ulinzi wa kukulinda wiki nzima, unamshukuru Mungu kwa kupata kazi, unamshukuru Mungu kwa kuolewa, unamshukuru Mungu kwa kuoa, unamshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyokujalia kwenye maisha yako. Kuna sadaka nyingine, sadaka ya malimbuko. Hii ni sadaka inayotolewa mara moja kwa mwaka, na hili naomba liwafikie wengi Wakatoliki popote mlipo. Kila msimu wa mwaka unapoanza, unatakiwa kutoa sadaka ya malimbuko. Nisikilizeni, ilitakiwa hivi: mwezi Januari haukutakiwa hata kutoa zaka. Mwezi Januari ulitakiwa kutoa sadaka ya malimbuko ya mwaka mzima. Tafasiri yake ni kwamba mwezi Januari unapoanza unatakiwa kutoa faida yako yote unayokuwa umepata kwenye biashara kama malimbuko. Unatakiwa kutoa mshahara wako wote unaopokea, yani ule mshahara wa Januari ule haikutakiwa ule hata senti 5. Ilitakiwa ubebe wote kama ulivyo, uje kutoa kama sadaka ya malimbuko kwa Mungu. Hii sadaka ya malimbuko ni ile sadaka ambayo ukipata ajira, mshahara ule wa kwanza kabisa, sio mshahara wa kwako, unatakiwa kuutoa kama sadaka kwa Mungu. Hiyo ndio inaitwa sadaka ya malimbuko. Au kama wewe ni mfanyakazi, mtumishi wa umma, kila mshahara unapopanda lazima ile awamu ambayo mshahara umepanda inatakiwa utoe malimbuko mshahara wote. Kwa sadaka za kimaelekezo ni hizo mbili: ya fungu la 10 ambayo inadai 10% ya faida unayopata kutokana na mapato yako, na sadaka ya malimbuko inayodai utoe chote ulichokipata msimu mpya unapoanza. Kuna sadaka nyingine ya mavuno. Hii inategemea busara ya kichungaji ya mahali husika ya kiparokia.
Sadaka ya mavuno. Kuna sadaka ya ujenzi na kuna sadaka ya mbegu. Hii ni ya hiari na huwa haitamkwi sana. Yaani kwa mfano, wewe mama umeolewa, alafu kwenye ile familia uliyoolewa unaona wana tabia mbaya sana. Sasa hii sadaka ya mbegu, unaomba mbegu za kimungu au za kiroho. Namwambia Mungu, mimi mbegu niliyoikuta kwenye hii ukoo ina tabia fulani, ninatoa hii sadaka watoto wangu wasije wakarithi tabia ya aina hii niliyoolewa kwenye ukoo. Juzi nimewauliza kwamba ni wangapi mnatamani watoto wenu wa kiume wawe na tabia kama za waume zenu? Wengi mkanyamaza. Manake kama unatamani mtoto wako asiwe na tabia ribaya kama la mume wako, asiwe na tabia ribaya kama la mke wako, au kuna aina fulani ya tabia amelipata, sijui amelipata wapi, na unatamani hilo litabia asiwe nalo, unatoa sadaka ya mbegu. Au unatamani kwamba Mungu, mimi natamani neema alionayo Mwalimu William, natamani mtoto wangu aje awe nayo, au mimi niwe nayo. Ninaomba unigawie sehemu ya mbegu ya neema na baraka uliyomjalia. Hii ni sadaka ya hiari na haitolewi kila wakati. Inatolewa na wale wenye bidii wanaotaka mambo makubwa yatokee kwenye maisha ya kwao. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa nahitimisha kwa kusema, ikiwa hauna tabia ya kutoa sadaka, usahau kuwa mtu mkuu kabisa. Lakini kama unataka kubadilisha aina ya kizazi, aina ya maisha, lazima uwe mtoaji kabisa. Lazima ujifunze kutoa sadaka, na sadaka iliyo nzuri. Kwa hiyo ninaomba kwenye swala la sadaka, wala usihitaji mtu wa kukusisitiza. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila aina ya uchawi unaouona duniani umefungwa na sadaka. Yaani hakuna mtu anayeweza kukuroga bila kutoa sadaka. Hakuna mtu anayeweza kuharibu kizazi chako bila kutoa sadaka. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza maisha yake kwa namna fulani bila kutoa sadaka. Na angalia ambao wanatoa sadaka, iwe ni kwenye ufalme wa giza au kwenye ufalme wa mwanga, ndo wakuu. Kule Kigoma nilikutana na mama mmoja, Mungu alikuwa amemjalia watoto 7. 6 alikuwa amewatoa kafara. Huyo wa 7 ndo alikuwa mbioni. Alafu unakuta vimama kama hivyo viko kwenye vyama vya kitume.
Ukikakuta kanisani utafikiri katakatifu kanavyoenda kukominika hapo, kumbe ni kataalamu mbaya mbovu, kataalamu hatari. Sasa unakamuuliza mama, umefaidika nini? Sema yani, unajua mpaka mtu anakuwa sugu, kuua kwake haoni shida. Kwa hiyo wapendwa, kwenye hili eneo la sadaka tuwe waangalifu sana. Kwa sababu gani? Kuna aina ya sadaka unaweza ukatoa hiyo sadaka ikageuka kuwa laana. Labda niwaambie kwa lugha nyepesi sasa. Na tuna Wakristo wengi ambao badala ya kutoa sadaka kupata baraka, wametoa sadaka wakajikuta wanapata laana. Wewe, nalizungumza tu ili kawaida, wewe umemaliza wiki nzima, Mungu amekubariki, umepata faida 100,000. Kwenye hiyo 100,000 unakuja unatoa buku buku au jero, alafu muda huo una mipango rukuki, hauwezi ukatoboa, na hiyo ni laana. Ndio maana Yesu alimsifu sana yule mama aliyetoa senti 5, akamwambia huyu ndo ametoa kuliko wote. Kwa nini? Yesu alipiga picha akaona yale majamaa yaliyokuwa amekaa mule na kiwango cha pesa walichotoa haviendani, akasema huyu ndo ametoa kuliko yule. Mimi nawashangaa sana baadhi ya wanaume. Unaweza ukakuta mwanaume anahonga mpaka milioni, anamuhonga mwanamke mpaka milioni, anamuhonga mwanamke 500,000, anamuhonga mwanamke. Mwanaume huyo huyo akisikia juu ya sadaka inasisitizwa kanisani, akisikia tu padri anasema juu ya sadaka, atatoka huko nje ataenda kusema yule padri anapenda hela sana. Lakini wiki hiyo hiyo ametoka kumhonga malaya milioni 1. Unashangaa Mkatoliki anatoka kanisani, mfukoni ana 500,000, lakini sadaka ametoa shilingi 1,000. Akitoka hapo anapitia kitimoto, akitoka hapo anaenda anakaa baa anatumia 200,000, lakini kanisani ametoa nini? Buku. Wakatoliki oe! Wakatoliki oe! Mpone kwa jina la Yesu. Hiyo ni tabia ya ajabu sana. Unakuta kabisa Jumapili umetenga 50,000 ya kulewa, umetenga 100,000 ya kulewa, lakini kanisani umetoa buku mbili, tena kwa kunung'unika. Lakini sio tu buku mbili, umetoa buku mbili iliyochanika, alafu muda huo unaomba baraka. Ningekuwa Mungu ningewanyima sana baraka watu wenye tabia za aina hiyo. Bahati yenu mimi sio Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hivyo, lazima tuambizane ukweli. Mbona mkiendaga kwa wale manabii wanaowatabiria tabiri, alafu nakuta kuna mtu anayechombeza hapo, aposto sema, aposto sema, aposto. Unaangalia jamaa anarudi nyuma anasema he, kwenu kwenu kwenu. Tumwabudu Yesu Ekaristi.